Karibu tena wapenzi watazamaji, ni wapakulie yale ambayo yametendeka. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, ameweza kuweka chama cha ODM pamoja na waziri wa pesa hapa nchini, waziri wa fedha John Mbadi kwenye mtego. And as we speak, John Mbadi, waziri wa pesa hapa nchini mwenye anatoka katika chama cha ODM, anazidi kusomewa na viongozi pamoja na wananchi kwenye mitandao ya kijamii. John Mbadi aliweza kufanya lipi? Wiki hii ambayo imeweza kukamilika, John Mbadi aliweza kufanya kikao cha mazungumzo na benki ya kupeana mikopo kuja hapa nchini ya International Monetary Fund ili kuweza kuandaa mkutano mkubwa wa benki hiyo ya kupeana madeni ya IMF, mkutano ambao utafanyika mnamo Septemba mwaka huu, yani next month, ili kutathmini endapo watapea Kenya deni ambalo wanaomba. International Monetary Fund hapo awali walikuwa wanatarajiwa kuweza kufanya kikao cha kuweza kuangalia kiasi cha deni ambalo watapea serikali ya muungano wa Kenya Kwanza, na kikao hicho kilikuwa kinakadiriwa kufanyika mnamo mwezi wa 7 Julai, lakini kikao hicho kikaweza kuahirishwa kutoka mwezi wa 7 mpaka Septemba kutokana na maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa hapa nchini na vijana wa Gen Z. Sote tunajua kwamba Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka number 1, International Monetary Fund ikatishe urafiki wake na Kenya kwa sababu ambazo nitawaelezea. Number 2, Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha. Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka kazi ziweze kupatikana kwa vijana. Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha. And Gen Z walikuwa wanataka national debt audit. Now, katika kikao ambacho kitafanyika jijini Nairobi mnamo Septemba, Kenya inanyemelea International Monetary Fund waweze kuwapea $600 million kama loan ambazo ni bilioni 78.16 ili ziweze kuwasaidia kusukuma uchumi wa taifa la Kenya kulingana na jinsi ambavyo Rais William Samoei Arap Ruto anasema. So, baada ya John Mbadi kupatana na mmoja wa maofisa wa International Monetary Fund mwenye anaitwa Selim Kakril katika afisi yake jijini Nairobi, Wakenya pamoja na viongozi waliweza kumsomea John Mbadi, kitu ambacho kiliweza kumlazimu John Mbadi kujitokeza na kuelezea Wakenya kitu ambacho waliweza kujadili na bosi wa International Monetary Fund katika kikao ambacho waliweza kukifanya. Kulingana na John Mbadi, alisema kwamba walipatana na huyu afisa wa International Monetary Fund kupanga kikao kikubwa cha International Monetary Fund ambacho kitafanyika mwezi wa Septemba kutathmini ile loan ambayo Kenya itakuja kupewa.
Number 2, John Mbadi anasema kwamba waliweza kupatana naye Salim Kaya Kakril, not Kaya, Kakril, kuzungumzia hatua ya mahakama kuweza kuzika mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo taifa wananchi wameweza kukataa finance bill kama ile ya 2024-2025 na ikakuwa deleted, taifa linalazimika kurudi nyuma one more year back kuweza kutumia finance bill ya previous year, na taifa letu lilikuwa linatarajiwa kuweza kutumia finance bill ya 2023-2024, but now 2023-2024 finance bill iliweza kutupiliwa mbali kwa kile ambacho mahakama iliweza kusema kwamba it was unconstitutional, yaani serikali haikuweza kufanya what we call public participation. Na sasa taifa likalazimika vile vile kurudi nyuma miaka miwili ili waweze kutumia finance bill ya 2022-2023 yake Uhuru Kenyatta. Now John Mbadi wakaweza kupatana na Salim Kakril kuzungumzia mswada wa bajeti ambao sasa Kenya itakuwa inatumia wa 2022-2023, ambapo Mbadi anatuambia kwamba Kakril Salim aliweza kuambia Kenya kwamba watakuja kupata hasara kwa sababu mswada ambao wataenda kutumia hauna taxes kubwa. Sote tunaelewa kwamba kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani 2023, finance bill yao ya kwanza kabisa waliweza kuleta kitu ambacho kinaitwa taxes kubwa, na hizi taxes zilikuwa zinachangiwa na International Monetary Fund. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwafanya wananchi kuweza kumsomea Bwana John Mbadi baada ya kuweza kupatana na International Monetary Fund? First of all, John Mbadi aliweza kusomewa na Secretary General wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini mwenye anaitwa Francis Atwoli, ambaye aliweza kumwonya John Mbadi kwamba akuwe macho asije akabebewa akili na International Monetary Fund, because jinsi ambavyo unaona hapo, Atwoli akaweza kumwambia hivi: COTU boss Francis Atwoli cautions Treasury CS John Mbadi against blindly implementing International Monetary Fund conditionalists, warns that it could lead to increased taxation, social unrest and protest. So Wakenya wanajua kwamba kipindi ambapo taifa la Kenya limeweza kupatana na International Monetary Fund, International Monetary Fund inataka kulazimisha Kenya iweze kuongeza ushuru. And that's why Francis Atwoli ameweza kumwonya John Mbadi kwamba usije ukakuwa mtu wa haraka kuchukua maamuzi yale ambayo International Monetary Fund wanataka uweze kufanya. Kwa kile ambacho aliweza kumwambia kwamba ukiongeza ama ukichukua maamuzi yale ambayo International Monetary Fund watakuwa wanakuambia, Kenya itaweza kuongezewa ushuru, Wakenya waweza kuongezewa ushuru, na ushuru huu utafanya maandamano tena yaweze kuzuka. Na nielewa? Do you know what was the reason as to why Gen Zs waliweza kuandamana? Do you know International Monetary Fund ndio iliweza kuchangia mpaka Gen Zs wakaweza kuandamana? Okay. International Monetary Fund tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani 2022 wamekuwa wakituhumiwa na Wakenya kwa kuweza kuwaongezea ushuru. Na nielewa? International Monetary Fund ndio inafanya tunapitia haya mateso. 2022-2023 kipindi ambapo William Ruto alipoweza kuingia, yani 2023-2024 kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuingia mamlakani, aliweza kuongeza ushuru.
Ushuru ambao uliweza kufanya gharama ya maisha ikapanda. Unakumbuka maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, yale ambayo yalikuwa yanataka gharama ya maisha iweze kupunguzwa, ushuru uweze kupunguzwa. Ule ushuru ambao uliweza kuongezwa uliweza kuletwa na International Monetary Fund. Kama uliweza kuona, ule ushuru uliweza kusababisha bei ya mafuta ikapanda juu zaidi, because International Monetary Fund forced President Ruto to increase the VAT on fuel from 8% to 16%. Na nielewa wapenzi watazamaji. Na William Ruto akaleta kisingizio kwamba aliweza kuongeza mafuta bei ili aweze kustabilize economy ya Kenya. Na nielewa wapenzi watazamaji, na sote tunaelewa kwamba kipindi ambapo umeweza kuongeza bei ya mafuta, bei ya kila kitu inapanda hapa nchini, bei ya chakula, bei ya bidhaa za nyumbani inaongezeka. 2024 Finance Bill, International Monetary Fund tena waliweza kuforce William Ruto, kama unataka tuendelee kukupea loan, number one, increase the excise duty on airtime and increase the money transfer in mobiles. And that's why uliweza kuona tulikuwa tumeambiwa kwamba utakapoanza kupiga simu credit yako ilikuwa inaenda mbio sana katika finance bill ya 2024 2025. Vile vile hiyo finance bill ya 2024 2025, transaction ya M-Pesa ingeweza kuongezeka, withdrawal transactions charges ingeweza kuongezeka. Vile vile President Ruto alikuwa ameleta motor vehicle taxes, magari ambayo uko nayo ungelipia ushuru, na ni International Monetary Fund ilikuwa imeleta hayo mambo. Mkate tungelipia ushuru, International Monetary Fund ndio walikuwa wameleta hayo mambo. But kitu ambacho kiliweza kufanya Gen Z wakaandamana na ule mswada wa 2024 2025 ukaweza kutupiliwa mbali because International Monetary Fund walikuwa wameongeza ushuru zaidi. Now, baada ya John Mbadi na huyu agent wa International Monetary Fund mwenye anaitwa Salim Kakril kuweza kupatana, Wakenya wameweza kumuonya John Mbadi kwamba ujichunge usije ukaleta ushuru, because ukileta ushuru Wakenya wataandamana. Umeweza kuona mtu mwenye anaitwa Atwoli na yeye ameweza kumuonya. Wakenya wanazidi kuonya John Mbadi. And now, huu ni mtego ambao William Ruto aliweza kurushia Raila Odinga na wandani wake, because hapo nyuma Raila Odinga, John Mbadi walikuwa wanaandamana wakitaka serikali iweze kuachana na International Monetary Fund. Sasa hivi Raila Odinga, John Mbadi wako ndani ya serikali, na unaona John Mbadi anafanya uhusiano na International Monetary Fund, na John Mbadi was among of those MPs who voted no for the finance bill of 2024-2025 because ile finance bill ilikuwa na ushuru mkubwa. Now John Mbadi ameingia ndani ya serikali, amepewa uwaziri wa fedha na ameanza kufanya urafiki na International Monetary Fund, mahala ambapo International Monetary Fund inataka kuleta rules mpya waweze kuongeza ushuru ili iwawezeshe wapewe loans. Wakenya wanamuonya John Mbadi asije akachukua maamuzi ya kuongeza ushuru kwa sababu yeye ni waziri wa fedha. And now wananchi wanamuonya Raila Odinga kabisa, kwa sababu aliona kwamba taifa lilikuwa kwenye ushuru mkubwa na akaingia kwenye serikali waendelee kuonyoa wananchi. Umeona John Mbadi ameweza kujiweka kwenye moto, and that's why Wakenya wanamuonya John Mbadi hivi, angalia hatua ambazo utafanya ili usije ukawakasirisha wananchi tena waweza kurudi kwenye barabara kuandamana. What is your take, ladies and gentlemen? John Mbadi alikuwa miongoni mwa wale ambao wanataka William Ruto aachane kabisa na International Monetary Fund. Sasa hivi John Mbadi Ameingia kwa serikali, yeye ndiye anafanya kikao na International Monetary Fund. Je, tuko na mtu mwenye ataweza katutetea kweli sisi wananchi, ama wananchi tunajisimamia sisi wenyewe? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please remember to subscribe.